Kongamano la wanawake katika sekta ya fedha lililoandaliwa na Chama cha Wanawake wa Sekta ya Fedha Tanzania kwa kushirikiana na TIRA pamoja na MIF. Kongamano ambalo limefunguliwa na Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye amesema ni vyema wanawake kupatiwa elimu ya fedha ili waweze kuwa na matumizi sahihi ya fedha hizo.
Kuja kusoma ripoti za mauzo, mabilioni kadhaa yameingia mikononi kwa wakulima. Sasa ukienda ukiangalia hali socio-economic status huifananishi na yale mauzo yanayofanywa ya zile bidhaa. Unajiuliza pesa imekwenda wapi? Pesa imekwenda kutunza mila na tamaduni zetu. Ni ngoma, kucheza wari, kutoa wari, kufanyaje, kupiga jando, kufanyaje, hivyo ni hivyo. Sasa mna jukumu wanawake wa mafedha kwenda kwenye community za aina hiyo na kuwafahamisha jinsi ya kuitumia pesa yao, kuiweka kwa baadaye. Misimu hii haitabiriki. Kuna msimu unaweza ukavuna, kuna msimu huvuni, bei hazitabiriki. Kule tunakouza kuna msimu atakwambia na sisi pia tumevuna mingi hatuchukui, kwa hiyo bei zimeanguka. Sasa sisi Tanzania bei zikiwa kubwa, yo, bei zikianguka serikali ifanye mambo. Sasa serikali inafanya mambo yepi? Kwa kutumia pesa ipi?
Pengo bado ni kubwa linalohitaji kufanyiwa kazi. Mheshimiwa Rais, kwa kifupi, kati ya benki 44 nchini tulizonazo ni wanawake watano tu ambao ni viongozi katika sekta hii ya upande wa benki. Na tukiangalia katika upande wa bima pia, katika taasisi 33 tulizonazo ni wanawake wanne tu ambao katika uongozi wa juu. Hali kadhalika mifuko yetu ya pensheni bado haijaweza kuwakilishwa na mwanamke katika uongozi wa juu. Ni dhahiri kwamba wakati umefika wa kubadilisha taswira hii. Lengo letu ni kuona siku ambapo wanawake sio tu wanashikilia nafasi za juu katika sekta ya fedha, bali pia wanazitumia kuongeza ueledi.
Aidha, Dr. Samia amegusia dhana ya ushirikishaji wanawake katika ngazi za maamuzi.
Kwa tukiwa sehemu ya maamuzi tunakwenda kuchangia, yepi anatufinya, yepi anatusukuma mbele. Tusipokuwa wenzetu wanajiamulia wanavyotaka. Ni maeneo kadhaa na nyinyi ni mashahidi, miradi mingi inaletwa huko chini, lakini wanapokaa wanaume peke yao kuamua, unaweza ukenda ukalikuta soko liko maeneo ambayo mwanamke kufika huko sokoni uifunge safari.
Tunaposema kwa pamoja kwamba huduma sio nzuri sana, haijawafikia wananchi wa Tanzania kwa ujumla, lakini kwa upande wa wanaume wako juu kidogo kwa 4% ukilinganisha na wanawake.
Pamoja na mambo mengine, Rais Samia amewasisitiza wanawake waendelee kushikamana katika kuhakikisha wanafikia 50% kwa 50. Kutoka kisiwani Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.